Wakristo ambao wanasali wakiwa kwenye area, akienda mahali wasikomjua, mpagani original. Baba mmoja walimfumania mahali, ameenda mahali kikazi, kafikia kwenye hoteli, akaagiza pombe. Kumbe binti anayemwagiza aliwahi kuwa mshiriki kwenye kanisa ambalo yeye ni mzee wa kanisa. Yule binti akasema, pardon? Naomba nani? Akasema, umesema? Maana mawazo yake anasema, kwanza binti alikuwa na wasiwasi kwamba sasa mzee atasema mimi nauza humu halafu nauza na pombe. Sasa huyo huyo anayemuogopa ndo anaagiza pombe. Akasema, unasema? Naomba pombe nani? Hey. Akasema nimemfananisha au ni yule mzee wa kanisa ambaye kanisani kwetu tulikuwa tunamheshimu baba wa kiroho. Binti akaenda akafika karibu na friji, akasema nafikiri nitakuwa sijamuelewa. Akarudi tena akasema, baba samahani, samahani, ni kama nakusumbua baba yangu. Kwanza shikamoo, nashukuru kwamba umekujaje huku, maana tulikuacha kule, mimi niliondoka kule muda baba. Mimi ni mtoto wako, kwa hiyo nikikusumbua na maswali usiogope, maana nilikuwa msharika kwenye lile kanisa ambalo wewe ndio mzee wetu wa kanisa. Kwa hiyo umesema niko. Akasema hujanielewa, nilimaanisha Kilimanjaro maji, sikumaanisha pombe. Akasema mbona kama, akasema hey, wewe shika adabu. Mimi nani anywe pombe? Mimi nakunywa pombe mimi. Akabadili gia angani. Hebu mwangalie jirani yako mwambie, hivi wewe ni Mkristo hata ukiwa nje ya hapa au ni bonge la mtu mnafiki tunasali naye hapa? Ukiwa nje huko ni mpagani. Kwa hiyo kuna vijana wengi wakiwa nje ya area ni wapagani wakubwa, wanafanya dhambi live mpaka shetani anawafahamu. Ndio maana wakati mwingine tunaposema Mungu anawajua walio wake, hata shetani anawajua walio wake. Ndio maana saa nyingine mchungaji unasema kanisa langu na watu 2000, shetani anasema chocho chocho chocho, usihesabie na wa kwangu. Kuna wa kwangu wanakuja hapo ili waburudike na nyimbo, waburudike na nini. Ila nimewaambia wasichakaze viti hovyo, watoe na sadaka, watoe na michango, lakini ni wa kwangu. Wako ambao, lakini tunamwambia shetani, kwa kuwa wako kwenye jengo hili, Mungu wetu atawabadilisha, Mungu wetu atawafanya viumbe vipya, Mungu wetu atawabadilisha, watakuwa wa Kristo. Kwa hiyo vijana wengi wa kiume hawana toba, wanajikaza kwa sababu wao hawana evidence. Na ndio maana mpaka leo, nilikuwa nafundisha juzi juzi hapo ama kwenye DVD humu, nilikuwa nafundisha juzi, mpaka leo wanaojulikana ni malaya ni wanawake. Ukishasema malaya, kinachokuja haraka akilini msichana. Lakini unajiuliza, haya mambo yanaenda kama kiatu, kuna mguu wa kushoto na mguu wa kulia. Ukisema ni malaya, anafanya umalaya na nani? Maana ya mambo yanaenda seti, lazima kuwe seti nzima. Huyu hawezi kuwa malaya akiwa peke yake. Na ndio maana nilikuwa nawaambia kule nyumbani Tanzania, niliwaambia nyie polisi mnaokamata hawa mabinti, mnasema hawa ni malaya, walikuwa wanajiuza. Wanunuaji wako wapi? Kwa sababu huwezi ukaleta biashara wakati wateja wapo. Nikawaambia kamateni na wateja. Kumleta binti kwamba alikuwa anajiuza wakati hujaleta mteja. Hatuliona alivaa nguo ya nani? Sasa kama alikuwa anasikia joto anatembea barabarani kama kuvaa nani? Kwa nini umuhisi kama malaya? Badilisheni mashtaka, sema tumemkamata kwa kuvaa nguo fupi, lakini sio malaya. Ukishasema malaya, maana yake hawezi kuwa malaya peke yake. Lakini tumewaonea wasichana Ndio wanaonekana ni madhaifu, ndio wanaonekana hawana maadili, ndio wanaonekana hawajaokoka sawa sawa. Lakini wanaume kwa sababu wao hawana ushahidi, na hii ni mbaya, kwa sababu tunafuga wazinzi kanisani, na kwa sababu hatuna vipima nani pale. Tungekuwa tuna kama vile vya wanajeshi, vile vya kupima usalama, kwamba kila kijana ukiingia kama maraya kilia te, tujue huyu hayuko sawa, huyu te, tujue wewe hauko sawa. Lakini sasa hakuna kipimo, tutajuaje? Mwambie jirani yako hivi, wangekuzungushia kipimo mlio ungeliaje? Tena wengine mpaka mashine ingezima, yani kabisa betri ingeisha charge, yani kwa sababu ni malaya alafu hajulikani na watu hawamfahamu. Tunamsalimia misamiati mikubwa mikubwa, El Shaddai, Mungu wa Elia, ererere. Kumbe jitu lenyewe halifai kwa matumizi. Siku moja mimi nilisema kama ingewezekana, yani kama Mungu angekuja kufanya editing ya maumbo la mwanadamu, kwamba afanye ukarabati, tungemwambia karabati somewhere, ili mimba inapotokea itokee double, yani inaenda pande zote papa, kila mmoja mjamzito. Kwa hiyo wote tungekuwa na mimba, hapo ushahidi ungeonekana. Leo tunawaonea wanawake kwa sababu wao ndio wanaobeba. Ndio wote mnakuwa na kamimba, baba kamimba, mama kamimba, mama na hema nako, baba na hema nako. Siku ya kwenda kujifungua wote mnaenda leba. Huyu amelala kitanda kile, mwingine kitanda kile. Baba analia, manesi wanasema sukuma. Mama naye analia pale. Wote wanatoka na vitoto, wanaulizana kwenye korido, umeuonaje muziki? Mwenzake anasema kwa kweli, tuongeze wa pili. Wanaume najua wangesema wanatosha, wanatosha, wanatosha. Unajua saa nyingine hatuwaheshimu akina mama kwa sababu hatujawahi kuonja muziki wao. Muziki ni wa kwao peke yao. Wao ndio wanaoteseka, wao ndio wanapata tabu. Anabeba mimba miezi 9, we mwanaume upo tu. Na bahati mbaya akishajifungua mtoto sio wa kwake, wa huyu watchman. Tunawaonea wamama. Wamama mtusamee, mtusamee wamama. Vitu vingine tunafanya kwa sababu hatujui, na tunajua haitakuja kutokea kuwa hivyo, ndio maana tuna kiburi. Lakini ingekuwa mgao kwamba mtoto wa kwanza mama, mtoto wa pili baba, mtoto wa tatu, tungeshika adabu kwa sababu tungekuwa tumeonja muziki wenyewe. Ndio maana leo unaweza ukawa mja mzito alafu mume wako hakujali. Nesi anakupa maelezo, mama, mtoto alivyokaa hajakaa vizuri, kwa hiyo usiiname, usibebe vitu vizito, usinani. Mama anamwangalia nesi, anasema ungejua navyoishi na Alshababu, ungejua mume wangu ni Boko Haramu, ungejua mume wangu ana roho ya kikatili kiasi gani. Unasema nisiiname, atapiga deki nani? Atachota maji nani? Wamama mmetusamehe kabisa. Na kama uko mwanaume unanyanyasa mke wako, na kuonya, niko kwenye madhabahu, na kuonya katika jina la Yesu, anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Hawa wamama wametupa heshima mno. Wewe fikiria, baba mchungaji, una watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anayeitwa kwa jina la mama. Wa kwanza anaitwa nani? Unaona?
Baraka Emmanuel, sijui nani Emmanuel. Ulibeba mimba wewe? Yaani aliyeteseka hajachukua hata mtoto mmoja. Yes. Aliyeteseka hana mtoto hata mmoja. Wote wanaitwa tu Daniel, Daniel, Daniel. Wakati mimi mke wangu anaingia leba, mimi nilibaki kwenye benchi nasubiria kama nasubiria ndege inaingia saa ngapi. Dokta akipita na nguo nyeupe, oya vipi? Yaani kama vile mama ameenda kuchuma maparachichi, kama ameenda kukata ndizi, kama ameenda kununua nyanya sokoni. Nilifurahi nimeenda Uingereza, kule wanakasheria. Mama anapojifungua mume wake usimame hapo, uone mwenzio anavyonusurika kufa, kwamba labda kisaikolojia utibiwe. Sasa sisi wa Afrika tunajificha huko, ndio maana mimi mwanaume mingi mikatili. Na kisha jifungua mahubiri yameisha, maombi yameisha, mpaka mtoto mwenyewe kumbeba mama na bembeleza, utafikiri kitoto cha jirani. Baba fulani, unaweza ukanishikia mtoto nisonge ugali? Wewe mweke mgongoni. Alafu yeye yuko na TV amepakatia mto. Yaani mto una thamani kuliko mtoto wake. Unakutana na kama mama kajeuri kanamwangushia tu mkononi. Anamshika mtoto kama vile kashika paka. Kama vile kashika dogi. Na watoto wana sensa. Wana sense kwamba aliyenishika ananinyanyapaa. Aliyenishika akanishika kwa upendo. Ndio maana unaweza kushangaa jitu lina sura kama bondia, lakini mtoto anaenda tu mwilini. Anza, maana mtoto anajua huyu sura ni maumbile tu, lakini ana moyo mzuri. Unakuta mwingine ni handsome, lakini anajaribu kukachukua katoto kinafiki, katoto kanasema, maana kanajua pamoja na tabasamu yako ni ya kinafiki. Kwa katoto kanajua hata kibaki anasema we mnafiki mwongo, mwili wako unasisimuka, kanashusha maji hapo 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 hapo. Ndio unasikia mtu mtoto wako. Katoto kamehisi kameshikwa na mtu, hajakashika kwa upendo. Na sikupanga kusema haya, yawezekana yuko mtu hapa, yuko mwanaume hapa na kesho hatafika. Ndio maana Mungu ameona tumuaishie dozi, nimalizane naye kuanzia leo. Kabadilike katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu. Anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa unamnyanyasa, kuanzia leo kamuombe msamaha. Amekupa heshima, wewe hujui tu. Afu wakati mwingine huwezi kujua thamani yake kwa kuwa yupo. Lakini huyo mama amefanya kazi kubwa. Nawaambia siku zote wale mnaofuatilia klipu, nawaambia mama, ili toto lako lijue kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa miaka 4. Mwenda wazimu kabisa. Na elimu yake na Kiingereza chake anakuwa mwenda wazimu kabisa. Unakuta katoto kachanga anakaambia ratiba za baba yake kama vile kanasikia. Anasema baba yako yuko kazini, atarudi saa 2. Katoto kako kwenye baby shower hakaelewi, lakini kanapewa taarifa za baba yake. Anaongea, unaweza ukagonga hodi ukafikiri kuna watu ndani, unamkuta mama yuko peke yake. Ulikuwa unaongea na nani? Ah, hamna, karibu. Yani anakuwa mwenda wazimu. Anakaimbisha katoto nyimbo hazina manoti, hazina nini. Anakaimbisha nyimbo, anaokota makopo, anakapa, wanachezea na katoto. Katoto kanahisi huyu taipu yangu. Anachuma maua, anakapa na nini, paka nakafundisha kajue kusema baba, sema baba, sema baba. Kitoto nacho baba, baba, baba. Babu narudi safari, baba. Hey, anaongea peke yake. Wewe mshukuru profesa huyu. Mama ni profesa wa kwanza anayepaswa kupewa heshima.